Saa 2:30 asubuhi, baada ya kupashwa habari na wananchi, polisi walivamia basi hii kutoka Garissa na kufaulu kumnasa jamaa mmoja kwa jina la Hussein Mohammed aliyekuwa ameficha bastola 7, 4 aina ya Seska, 3 aina ya revolver na risasi 26 ndani ya kibuyu. Kwa mujibu wa polisi ni kwamba silaha hizi haramu zimekuwa zikiingizwa nchini kutoka maeneo ya mipakani, hususan maeneo ya mkoa wa Kaskazini Mashariki, mahala ambapo wapiganaji wa kundi haramu la Al-Qaeda wamekuwa wakiwahangaisha raia. Jinsi silaha zinavyoingizwa nchini imeanza kuibua maswali chungu nzima, ikikumbukwa ni majuzi tu watu 6 walipoteza uhai katika kisa cha ulipuaji wa bomu katika bustani ya Uhuru, kabla ya kufuatiwa na tukio lingine la kuuawa kwa maafisa wawili wa polisi. Kwingineko mjini Karatina katika kitongoji cha Tumutumu, majambazi waliokuwa wamejihami kwa mapanga walivamia familia moja na kuwajeruhi vibaya usiku wa kuamkia leo. Hii si mara ya kwanza kwa wenyeji kulalama kuhusiana na hali mbaya ya usalama, na sasa wanaitaka serikali kujikakamua vilivyo kukabiliana na genge hilo la majambazi lililo na mazoea ya kuhangaisha raia. Mohammed Ali, KTN Leo.